Ndani ya wiki mbili tumefanya kazi ya milioni 30 ambayo hatujawahi kuifanya.
Hebu tena mtukuze Yesu zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kama zimepita wiki mbili, baba aliniambia kwamba nitapokea. Aliniuliza na akaunti, nikamwambia ndio. Akaniambia kuna pesa nitapata. Sasa kujua kwamba sikujua itatoka wapi. Maana kuna baadhi ya watu na wadai nadhani labda ndio watanilipa. Lakini namshukuru Mungu sana sana. Ndani ya wiki mbili tumefanya kazi kubwa ofisini kwetu. Na pesa ikaingia kwenye akaunti ya ofisi. Mimi nilikuwa na maamuzi kwamba ingie kwenye akaunti yangu au ingie kwenye akaunti ya ofisi. Kwa hiyo aliposema nitume akaunti, nikatuma akaunti ya ofisi. Na Mungu amefanya, amenipa kibali kikubwa sana kufahamiana na tajiri mmoja ambaye ni wa mambo ya utalii. Nimefanya na biashara ndani ya wiki moja, amekuja amefanya biashara, ameenda Marekani. Ndani ya wiki moja sijapakia mzigo, akalipa. Maana shida tunayopata sisi kwenye biashara, anatangulia fundi, anauliza bei, anaenda mahali pengine. Sasa neema kufanya kazi na tajiri, akikupigia simu analipa, unaandaa mzigo. Nimepata hii neema ndani ya wiki moja, nikafanya biashara milioni 15 na akalipa kabla mzigo hajaenda. Mzigo ulivyoenda, kabla hajamaliza kufanya kazi, akaniambia andaa mzigo mwingine na akalipa tena. Ndani ya wiki mbili tumefanya kazi ya milioni 30 ambayo hatujawahi kuifanya.
Hebu tena mtukuze Yesu zaidi, ambayo kwamba kwa kazi hiyo hamjawahi kufanya.
Hatujawahi kufanya. Lakini Mungu ametupa kibali kikubwa sana. Nimefanya kazi na amelipa kabla hajapakia mzigo.
Kwa majina yangu naitwa Goodluck Mkilindi, ni mtoto wa madhabahu hii, natokea Murieti. Shuhuda yangu ya leo ni ilitokea mwezi ambao umepita, huu mwezi wa 9. Kuna siku baba alitumia message watu tofauti tu kwamba anasikia msukumo wa kutuombea mmoja mmoja. Baada ya hapo haikuchukua hata siku mbili, nikaletewa message kwamba kuna kitu natakiwa niwahi kurudi Arusha nikifuatilie eneo la Simanjiro huko. Nikawa sijaelewa ni jambo gani. Kabla sijarudi tena nikapigiwa tena simu ya pili, nikaambiwa wahi haraka kuna eneo ukalichukue. Wakati huo sikuwa na hela aina yoyote mimi. Sikujua ni eneo la namna gani. Nikachukua hatua nikarudi kwenda kulifuatilia ile eneo. Nilikuwa najua ni eneo dogo, kumbe likawa ni eneo kubwa sana. Bwana ametenda, Bwana amefanya kupitia maombi baba aliyoyasema. Mungu amenipatia shamba kubwa sana la ekari 10.
Hebu tena mtukuze Yesu zaidi tena kwa ajili ya hilo.
Nimeitiwa, yani sijatoa hela yangu hata 10. Ni mtu kalipa kila kitu, mimi nimekabidhiwa hela tu nikalipe moja kwa moja kuchukua eneo. Kwa kumalizia tu ni kwamba kwa mgeni yoyote yule au mwenyeji ambaye labda kuna kitu anahitaji na hajapokea majibu yake, asiwe na hofu. Hii madhabahu ina majibu. Mimi mwenyewe Mungu toka nimeingia hapa hakuna kitu ambacho niliomba hakijajibiwa. Majibu yote Mungu anajibu, hakuna ambalo halijibiki. Ni kuamini tu na kuweka imani mbele ya profeti wetu hapa, baba yetu Cornelio, na kuiweka mbele ya madhabahu na kumuinua Yesu tu kila siku. Asanteni sana baba.
Hebu tena mtukuze Yesu kwa ajili ya hilo. Neema ya Mungu ilozidi sana ikawe juu yako kila siku, in Jesus name, amen.
Kwa jina naitwa Glory na kaa Mianzini. Namshukuru Mungu sana. Nilifungua biashara yangu ya chakula. Japo kama wiki mbili tatu hivi nilipitia changamoto nyingi kwa sababu nilikuwa bado sijazoea hiyo sehemu. Na watu walikuwa bado hawajafahamu hiyo sehemu vizuri. Lakini baada ya kutumia Living Water nilifika tu pale kazini kwangu nikapulizia vizuri, nikamwomba Mungu, naomba yani katika biashara hii, kwa sababu ilianza yani ile nikawa nikipika chakula yani mpaka kinalala. Nikawa sasa yani roho inaniuma sana, yani kwa nini napika chakula kinalala? Lakini baada ya kupulizia Living Water, kiukweli namshukuru Mungu, yani watu ni kwamba yani wamezidi kuwa wengi mpaka inafika muda wa saa 9, yani chakula chote hamna, yani kimeisha.
Wow.
Hebu tena muongezee Yesu makofi anayefanya maongezeko hayo.
So pia baada ya kuona watu wanazidi kuwa wengi, imenifanya nimekutana na matajiri wakubwa sana. Yaani nakutana na matajiri ambao na wao wanaleta matajiri wenzao wanakuja kula. Kwa hiyo nakuta na connection ya watu wakubwa mno. Na kupitia watu hao au matajiri wao, yani wamekuwa wakinifunza vitu vingi sana vya maendeleo, na unakuta yani mtu unaweza ukakaa na mtu yani mpaka watu wenyewe wanakushangaa yani umewezaje kukutana na huyu mtu au umekutanaje na huyu mtu. Kwa hiyo yani unakuta yani nakutana yani na watu ni wengi. Kwa hiyo yani unakuta labda hata kama nimepika wanakuambia kabisa niwekee oda ya watu 10, watu 20. Kwa hiyo yani unajua kabisa kesho asubuhi nikiamka yani naongeza kama ni kilo zilikuwa ngapi naongeza zaidi. Kwa hiyo yani unakuta kimeisha. Na pia ningeshauri kitu, sisi wanawake au wasichana wengi huwa tuna tabia ya kuzembea business hizi ndogo ndogo. Lakini kupitia pia chakula, apart from chakula huwa nauza juisi sana. Yaani imekuwa ni zaidi hata, yani juisi inaenda zaidi hata ya chakula. Yaani kwa siku unaweza tukafunga 150,000, yani hapo umetoa ya matunda na nini kila kitu. Lakini jinsi ninavyoendelea yani inazidi, kama tuseme tu leo siku ya Jumapili unakuta yani nauza yani mpaka ile nasema basi, yani nimechoka, yani unakuta nimechoka
Hebu tena mtukuze Yesu kwa ajili ya hilo. Okay, na hii biashara mtakumbuka kwamba imeanza lini? Kwa mtu ambaye ni mhudhuriaji mzuri wa kile ibada za Jumapili utakumbuka kwamba alipata unabii kwa hiyo kwamba kuna fedha ambayo utakayopatiwa, na kweli ya kwamba muda ule ule akapata mtaji. Ulianza na shilingi milioni 2, si ndio?
Milioni 4.
4, milioni 4.
Ndio.
Akapata mtaji ule wa kwanza tena kwa neno la kinabii akaanza. Inakaa miezi miwili au mitatu ishafika.
Sasa hivi miezi 2.
Angalia miezi miwili tayari biashara kwamba imeshachanganyia namna hii. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Hebu leo neema ya Mungu na wewe pia ikupe kustawi kwa haraka katika jina la Yesu.
Kwa majina naitwa Klami Cornelius, ni mtoto wa madhabahuni, natokea Moshi Kilimanjaro. Niko kwenye madhabahu hii kumshukuru Mungu. Mwezi uliopita nilikuwa nina mitihani ya medical enrollment ambayo ilikuwa inajumlisha kanda ya kaskazini, Kilimanjaro, Arusha na Tanga. Hiyo siku ya mtihani actually nilipata shida ghafla, niliumwa mguu na sijui kuumwa mguu. Nikaumwa mguu, nikapata dawa, nikatibiwa kidogo, baadaye nikapata shida ya tumbo. Yaani nilikuwa napata touch za mara kwa mara bila kuelewa. Nikaingia kwenye chumba cha mtihani dakika 30 late, na walikuwa wameninyima kabisa nisifanye mtihani kwa sababu nimechelewa. Lakini namshukuru Mungu, kuna mtu alisimama akanitetea, nikaingia kufanya mtihani. Kwa hiyo alisema muda ukiisha tutachukua makaratasi, hatujalishi umeandika hujafanya hivyo. Namshukuru Mungu niliweza kufanya mitihani yangu japo nilikuwa very late, na matokeo yalitoka, nilishangaa sana kwa sababu Mungu ameniheshimisha kwa kiwango kikubwa, nikaongoza kanda nzima ya kaskazini.
Wow, hebu tena mtukuze Yesu mzuri zaidi.
Matokeo yalitoka, nilikuwa nimepata shida huko nyuma, nilitoka kazini, nikaibiwa kila kitu, simu, kila kitu, ID, kila kitu. Kwa wakati matokeo yanatoka, sikuwa hata online, sikuwa najua kwamba matokeo yametoka. Ila nilipigiwa simu na mtu akaniambia, umeona matokeo? Nikamwambia hapana. Akaniambia unashangaza. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia ise unaongoza na unaongoza kwa GPA daraja la kwanza. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Wow. I say, hebu tena muongezee Yesu sifa zaidi. Na wewe mwanafunzi ukafanye vizuri katika jina la Yesu. Adui atakapokuzuia ili akufelishe, utafanya vizuri kwa jina la Yesu. Na wewe mzazi, watoto wako wakafanya vizuri kwa jina la Yesu. Imagine kwamba unachelewa, unaharasiwa na bado ya kwamba unafanya vizuri. This is God, huyu ni Mungu.
Yaani hiyo tunapenda kumshukuru Mungu, na napenda kuwashauri kwamba ukiwa kanisani, hebu kuwa kanisani, yani usiwe nje ya ibada, kwa sababu Mungu anafanya hata sisi ambapo hatujui kama anafanya, yeye anafanya. Na pia kitu kingine napenda kumshukuru Mungu, wakati kabla madhabahu haijawa hapa ilikuwa pale, nakumbuka Dadi alisema tupande mbegu kwake, kwa sababu tunamjua ni mtu amekuwa international na vitu vingi vingi.
Kwa hiyo upande mbegu, uchukue kitu ambacho unataka upate kutoka kwake ukiwa kama mtoto wake. Namshukuru Mungu, mimi nilikuwa kidogo nina uroho, nilisema nachukua vote. Na namshukuru Mungu kwa kweli amenionekania international na amenikutanisha na watu wengi wakubwa Afrika, East Africa na nje ya Afrika. Namshukuru Mungu.
Wow. Hebu tena muongezee Yesu sifa zaidi.